Alitafuta uzao na baadaye Mungu alipomfanikisha, maandiko anasema ya kwamba Mungu akamjaribu, na Mungu alipomjaribu baadaye akamhitaji mtoto wake kama sadaka. Na alipomhitaji mtoto wake kama sadaka, tunaona namna ambavyo Ibrahim kwa imani alimchukua akampeleka mahali ambapo aliambiwa ampeleke. Na Biblia inasema ya kwamba alipompeleka mahali pale, akaamua kufanya kama Mungu alivyomwelekeza kufanya. Na wakati alikuwa katika utekelezaji wa kile ambacho Mungu alisema naye, maandiko anasema ya kwamba ndipo Mungu akatokea na akasema naye kupitia sauti ya malaika akimwambia ya kwamba kwa kuwa umeitii sauti yangu na kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki. Na tukajenga msingi wetu pale ya kwamba lile neno katika kukubariki lilikuwa ni tamko ambalo Mungu analiachilia kwa Ibrahim kwa ajili ya maisha yake na kizazi chake cha baadaye, mara baada ya kutii na kutekeleza kile ambacho Mungu alimwagiza ama alimwambia akifanye, na hatimaye alipotii akatekeleza, Mungu aliachilia tamko ambalo lile tamko liliachilia baraka kwenye maisha ya mzee Ibrahim. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Katika haya tulijenga msingi hapa tukasema ya kwamba tamko linapoachiliwa kwa mtu ni neno ambalo ndani yake linaweza likawa neno la baraka ambalo linatokana na mtu huyo anayeachiliwa lile tamko kutii ama kukubali maagizo ambayo amepewa aidha na Mungu ama mtu mwingine yote ambaye yuko juu yake kimamlaka ama kinafasi. Lakini jambo la pili tukasema tamko ni neno lenye nguvu ya kumnyang'anya mtu yafuatayo. Wale ambao tulikuwa pamoja, ni neno lenye nguvu ya kumnyang'anya mtu yafuatayo. Jambo la kwanza tuliongea mambo kama manne. Jambo la kwanza tukasema heshima, kwamba tamko linapotamkwa mahali ama linapotamkwa juu ya mtu, ndani yake kama limetamkwa kwa ubaya, hilo tamko lina nguvu ya kumnyang'anya mtu. Jambo la kwanza heshima. Lakini jambo la pili ambalo tulitazama tukasema B, kibali. Na jambo la tatu tukasema nafasi. Na jambo la nne tukasema utambulisho wa huyo mtu mbele za Mungu ama mbele za watu. Na hapa tulipita katika mistari kadhaa, tukaona kwenye kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa 4 namna ambavyo mtoto wa mzee Yakobo Rubeni alivyonyang'anywa vitu vyote hivi vinne. Jambo la kwanza, alinyang'anywa heshima aliyokuwa nayo, maana baba yake anasema usiwe na ukuu. Maana yake mtu yote anapopata nafasi yote ambayo inamtambulisha kwa ukuu, kwa cheo, kwa nafasi yote ile, maana yake nafasi inampa heshima. Lakini jambo lingine tunaona ya kwamba alipoteza kitu kinachoitwa kibali. Kibali ambacho kilikuwa kinampa neema ya kukubalika mbele za watu. Na jambo lingine tukaona alipoteza nafasi yake ya uzaliwa tayari ni kama ilipoteza neema ambayo ilibebwa katika ile nafasi. Kwa hiyo alikuwa hana uwezo tena wa kufanya jambo lingine lolote la heshima ama la baraka kutokana na nafasi yake, kwa sababu tayari kuna neno ambalo limekwisha kupita juu yake. Lakini jambo la pili, la nne, anasema utambulisho wake mbele za Mungu, kwamba tamko linapoachiliwa linachofanya maana yake lina nguvu vile vile ya kuharibu ama kumnyang'anya mtu utambulisho wake mbele za Mungu ama mbele za watu. Tulimwona mfalme Sauli alipokosea ghafla, hali aliyokuwa nao ya heshima ya nafasi yake ya ukuu kama mfalme aliipoteza kwa sababu ya kile ambacho Mungu alimtamkia aliposhindwa kutii. Tunaona watu kadhaa, tulimwona Kaini aliposhindwa kutii alinyang'anywa nafasi yake na tamko likamuondoa kwenye heshima na kibali. Lakini vile vile tunamuona Ibrahimu alipotii, tamko lilibadilisha maisha yake. Tunamuona Sauli aliposhindwa kutii, lilimnyang'anya nafasi ya ufalme pamoja na nafasi nyingine aliyokuwa nayo mbele za Mungu na mbele za watu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Leo nataka tuende kwenye jambo la tatu, alafu nirudi pale kwenye kutafsiri kile kipengele cha kwanza cha eneo ambacho nataka nikiongezee hapa. Jambo la tatu, jana tumezungumza mambo mawili kwenye neno tamko, na mimi nataka tuzungumze jambo la tatu jioni ya leo. Andika, tamko ni neno lililobeba nguvu iliyo ya kiroho. Tamko ni neno lililobeba nguvu iliyo ya kiroho yenye uwezo wa kutengeneza dira ama mwelekeo wa maisha ya mtu. Ni neno lililobeba nguvu iliyo ya kiroho yenye uwezo wa kutengeneza dira ama mwelekeo wa maisha ya mtu. Dira ama mwelekeo wa maisha ya mtu katika maeneo yafuatayo. Tamko ni neno lililobeba nguvu iliyo ya kiroho yenye uwezo wa kutengeneza dira ama mwelekeo wa maisha ya mtu katika maeneo yafuatayo. Tamko ni neno lililobeba nguvu iliyo ya kiroho yenye uwezo wa kutengeneza dira ama mwelekeo wa maisha ya mtu katika maeneo yafuatayo. A, kiroho. A, kiroho. B, kiuchumi. C, kiuzao. Na D, kimtazamo. A, kiroho. B, kiuchumi. C, kiuzao. Na D, kimtazamo. Kitabu kile cha Mwanzo mlango ni ule wa 24, Mwanzo 24 mstari ule wa 55 hadi mstari ule wa 60. Mwanzo mlango ni ule wa 24. Tasoma kuanzia mstari ule wa 55 hadi mstari ule wa 60. Mwanzo mlango ni ule wa 24 mstari ule wa 55 hadi mstari ule wa 60. Biblia inasema, ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamwambia Rebeka, wakamuuliza, kumradhi, wakamuita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahim na watu wake. Wakambarikia Rebeka wakamwambia, naomba tuseme wote yale maneno, mstari wa 60, 1 2 3. Wakambarikia Rebeka wakamwambia. Wapendwa, turudie tena kwa sauti. Wakambarikia Rebeka wakamwambia. Turudie tena, walioko online na redio wajue kwamba kuna watu kwenye madhabahu. Sema tena, 1 2 3. Wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango Wa hao wakuchukiao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa tena, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu turudie tena ule mstari ule wa 60 kwa sababu ndio uliobeba mkazo wa kile tunataka kusema. 1 2 3, turudie. Wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wakuchukiao. Turudie tena. Wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wakuchukiao. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunazungumzia kipengele chetu cha tatu cha neno, maana hili neno tamko. Ili tunapotaka kuomba uelewe kwamba Mungu alipoachilia neno hili ni kitu gani anataka kutufunulia kwa siri iliyofichika katika ulimwengu wa roho juu ya hili neno. Huyu dada Rebeka ambaye tunamfahamu kwa historia ya kwamba ni mama mzazi ambaye aliwazaa watoto wawili mapacha, ambaye Yakobo na Esau. Huyu mama alikuwa msichana kama Biblia inavyosema, na mama huyu alichumbiwa kama wengine ambavyo inawezekana vile vile wanachumbiwa. Na katika mazingira haya, ilipofika familia waliochumbia kwa ajili ya kupeleka mahari, mahari yakapelekwa. Kusoma huko nyuma utakuta namna ambavyo baada ya mahari kupokelewa, sherehe ilifanyika, familia ikafurahi, familia nzima ikafurahi. Na katika familia kufurahi, baadaye wale ambao walikuja kwa ajili ya kuleta posa kwa mujibu wa mila za kwao walitamani kuondoka na binti, kwa sababu tayari kiuhalali na kitaratibu za kwao walikuwa wameshamaliza taratibu, wameshalipa mahari, kwa hiyo walikuwa wana haki ya kuondoka nayo. Lakini katikati ya mazungumzo, mstari wa 55 unatuambia neno hili ya kwamba ndugu yake na mama yake akasema, inawezekana alikuwa mjomba sijui, ama alikuwa mama mkubwa mama mdogo sijui, lakini wanatuambia tu kwamba ni ndugu yake na mama yake. Kwa hiyo kwa vyote inawezekana alikuwa mjomba, inategemea na nafasi yake. Akasema, maana walikuwa wanazungumza na wale ambao ndio ambao walileta posa, sasa wanatamani kuondoka na msichana. Wakasema msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mara baada ya hawa watu kuletewa posa na hatimaye baadaye aidha na mahari imeshalipwa kila kitu. Kwa hiyo ndani yao waliwapokea wakafurahi, kwa sababu tayari binti yao amewaletea heshima katikati ya familia yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho mzazi anafurahi anapokuwa na binti yake na binti yake akajitunza, akatunza heshima ya wazazi, na baadaye inapofikia wakati wa yeye kuolewa, baadaye akatambulisha mchumba wake, lakini baadaye taratibu zikafuatwa. Baada ya taratibu kufuatwa, na baadaye sasa binti yuko katika harakati za kuolewa, wazazi wanafurahi kwa sababu wanaona ya kwamba wamefanyiwa jambo la heshima na la staa, kwa sababu huyu binti hakutuaibisha, tumemlelea toka udogoni mpaka sasa amekuwa mtu mzima, na sasa katika hatua yake sasa ya kuolewa ameondoka nyumbani, lakini akaondoka nyumbani kwa heshima. Kwa hiyo wazazi hawa, binti yao heshima aliyoitunza, baadaye alipoleta wageni wake walipokelewa, wakafanya na sherehe, na hatimaye walipotaka kuondoka naye kwa sababu ya taratibu za kwao, ndugu wa mama anasema ya kwamba hebu tuache msichana akae kwetu kwa muda wa siku 10 na baadaye aondoke. Maandiko anasema taratibu zilifuata, lakini baada ya taratibu kufuata, mstari ule wa 60 ndio unaoonesha maneno ya furaha ya wazazi. Mstari wa 60 unasema wakamwambia Rebeka, saa hiyo wanamwaga aende. Kwa leo tungesema ya kwamba ni send off anafanyiwa.
Wakamwaga wakamwambia, ndugu yetu, uwe mama wa 10,000. Maana yake unapokwenda mwanetu, kapate uzao, ukafanikiwe, ukastawi kwenye maisha yako, ndoa yako kwa lugha nyingine ikawe ya amani, lakini vile vile ikawe na uzao mwingi. Ndio maana ya ukawe ndugu ama ukawe mama wa 10,000. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yote si matokeo ya elimu kubwa alionayo mtu, jambo la kwanza, lakini ni matokeo ya neno la baraka ambalo mtu amepewa ama liko juu yake, anatembea nalo kwenye maisha yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena. Narudia sentensi hii. Kufanikiwa kwa mtu awaye yote hakutegemei jambo la kwanza kutanguliza kiwango cha elimu alionayo. Hapana. Bali kufanikiwa kwa mtu yoyote yule kunategemea sana ni aina gani ya neno la mbaraka ambalo limesimama naye kwenye maisha yake, limesimama naye katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yake. Dada Rebeka alipokuwa anaagwa hapa, anaambiwa uwe mama wa 10,000. Ndicho anachoambiwa, uwe mama wa 10,000. Na sentensi inayofuata anaambia kwamba tena sio tu 10,000, lakini mara elfu nyingi. Hiyo ni baraka anapewa. Lakini jambo lingine anaambiwa, na wazao wako waurithi mlango wa hao wakuchukiao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mama amebarikiwa, lakini baada ya mama kubarikiwa anaambiwa vile vile na huo uzao ambao tumekubariki uupate. Utakapoupata huo uzao, kama kutakuwepo na maadui, na huo uzao tunaupa baraka ya kumiliki mlango ama kumiliki mafanikio ya wale wakuchukiao. Mara nyingi sana unaweza ukamchukia mtu kwa sababu amefanikiwa. Kuna watu ambao wanachuki na watu waliofanikiwa, lakini wasijue ya kwamba unaweza ukamchukia aliyefanikiwa na hatimaye katika kumchukia kwako ukashangaa yeye anaendelea kufanikiwa. Yaani kwa kadiri anavyojengewa chuki ndivyo anavyoendelea kusogea kufanikiwa katika maisha yake. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe una mlango wa mafanikio, lakini kwa sababu umejenga chuki naye, ule mlango wako wa mafanikio unanyang'anywa, anaongezewa yeye unayemchukia. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba aliye na kitu atapewa, ataongezewa, lakini yule ambaye anacho kidogo mahali pengine anasema ya kwamba vile vile anaweza akanyang'anywa akapewa yule aliye na vingi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama Rebeka anapata mbaraka wa wazazi ya kwamba mwanetu, huko uendako kwenye familia za watu, nenda ukawe mama wa 10,000 mara elfu. Lakini huo uzao utakaoupata kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, vile vile na wenyewe tunaubariki ya kwamba wao kama watakutana na maadui wasipigane nao, hawana haja ya kupigana kwa sababu tayari ni watu waliobarikiwa. Kwa hiyo watakapotaka kuwapiga, maana yake kitakachotokea kwenye maisha yao ni kwamba wao watamiliki malango yao ya mafanikio. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haya ni matokeo ya nguvu ya tamko linapoachiliwa. Linapoachiliwa likasimama na mtu, huyu mtu hahitaji kutumia nguvu nyingi kufanikiwa, ambaye nyuma yake anatembea na neno la mbaraka kwenye maisha yake. Kwenye maisha yake hahitaji kuwajibu maadui ama kupambana na maadui wanapomuinukia kwenye maisha yake. Maana sikiliza, mbaraka haupo tu kwa ajili ya kumfanikisha mtu, Lakini Mungu akiachilia neno la mbaraka kwenye maisha ya mtu, jana nilikwambia neno hilo linaambatana na ulinzi. Ndio maana ile neno la KKT, Bwana Mungu akubariki na kukulinda.
Mungu akikupa mbaraka ni lazima aweke na protection, aweke ulinzi,
kwa sababu yeye amekupa. Na ndio maana Zaburi anasema baraka ya Bwana haichangamani na nini? Na huzuni.
Anapoiachilia baraka
ni lazima hiyo baraka iambatane na ulinzi ndani yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tena, Bwana Yesu asifiwe.
Huyu mama anabarikiwa, anaambiwa nenda kawe mama wa 10,000, lakini ukawe pia na uzao wako uwe 1,000 mara 1,000, na zaidi ya yote
uzao wako ukamiliki. Kumbe Biblia inataka kutuonesha ya kwamba ustawi wa mtu awaye yote, mafanikio ya mtu awaye yote unategemea sana na neno la mbaraka ambalo liko juu ya huyo anayetakiwa kustawi. Kama neno liko juu yake, hakuna kitakachoweza kumzuia asifanikiwe na kufika kwenye kile alichokusudiwa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Hapa nikaona tena neno la ajabu vile vile. Mwanzo 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Biblia inasema, basi Isaka akamuita Yakobo akambariki. Sasa anaachilia baraka, halafu anampa maelekezo. Maandiko yanasema akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka uende Padan Aram mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Angalia lile neno, ukajitwalie huko binti ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Angalia lile neno. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Huyu ni baba anaachilia baraka kwa kijana yake. Mke wake alibarikiwa na wazazi wake, kwa sababu mke wake ni Rebeka. Yeye anamwachilia baraka ya kwenda kutafuta mke,
kwamba mwanangu usioe tu ili mradi, lakini hebu nenda maeneo fulani katika kizazi cha mama yako, katafute huko uzao, katafute huko mke.
Na maandiko anasema ya kwamba huyu kijana wake akaenda tena, anamtajia kabisa na nyumba, kwa sababu anafahamu ya kwamba kuna neno la baraka ambalo lilikwisha kuachiliwa kwenye hicho kizazi. Kwa hiyo anamtuma ya kwamba aende huko, na mstari ule wa 3 anamwambia, na Mungu Mwenyezi akubariki na akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 4.
Akupe mbaraka
wa Ibrahimu wewe na uzao wako pamoja nawe upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu baba yako. Katika maneno haya tunaona ya kwamba hata kabla Rebeka hajapata uzao, tayari milango yake ya uzao imekwisha kufunguliwa.
Kwa hiyo tamko
linapoachiliwa juu ya mtu, tamko lina nguvu. Kama limebeba mema, lina nguvu ya kuifungua na kuistawisha milango ya mafanikio kwenye maisha ya mtu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Kila neno linapoachiliwa lina nguvu ya ajabu mno, kwamba alipoliachilia familia ya kina Rebeka lilimtengenezea si tu uzao, lakini lilimtengenezea Na aina ya uzao, kwamba ni uzao ambao utakuwa umebeba kitu cha utawala ndani yake.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 25. Mwanzo 25, turudi hapo nyuma kidogo tuone. Mwanzo 25 mstari ule wa 22 mpaka mstari ule wa 25. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi. Mstari ule wa 21, mstari ule wa 21 anasema kwenye Mwanzo 25, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu na mwili wote, mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa na umri wa miaka 60 mkewe alipowazaa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nitaka tu kukuonesha hii habari ambayo huyu mama tayari alishaachiliwa neno la baraka, lakini katikati ya safari yake vilitaka kuinuka vita vya kutaka kupingana na lile neno la baraka. Kwa hiyo kilichotokea hapo katikati, ukatokea kuchelewa kuzaa. Kulipotokea kutaka kuchelewa kuzaa, nafikiri iliwasumbua sana yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu anajua ana neno la ahadi ambalo tayari alishapewa wakati akifanyiwa send off kwa wazazi wake. Kwa hiyo akajiuliza maswali. Inawezekana vile vile na mume wake Isaka alijiuliza maswali kwamba
lile neno ambalo niliambiwa, nilitabiriwa
wakati namchukua mke wangu kwao na hatimaye kwenda kuanza maisha, liko wapi?
Mbona aliambiwa
ya kwamba akawe makumi elfu na mara elfu? Mbona sasa kama sioni matokeo ya lile neno? Ndani yake maandiko yanasema ya kwamba akarudi madhabahuni kwenda kumwomba Mungu.
Aliporudi madhabahuni
kwenda kumwomba Mungu, maandiko yanasema Mungu akalifungua tumbo la uzazi la mke wake na hatimaye akapata mtoto. Baada ya kupata mtoto ikawa vita. Hebu sema ikawa vita. Hebu sema ikawa vita.
Ikawa vita tena, kwa sababu maandiko yanasema watoto wakashindana tumboni. Lugha ambayo inatumika mahala pale, manake mama huyu
alipita katika mazingira magumu, alipita katika vita, alipita katika mapambano magumu, alipita katika upinzani mkubwa, mpaka anatamka maneno pamoja na kwamba yeye ndiye alikuwa na kiu ya kupata uzao. Anasema ikiwa ni hivi, kwa nifaa nini kuishi? Mwishowe akarudi kwenda kumuuliza Bwana mumewe, na aliporudi kwenda kumuuliza Bwana, maandiko yanasema ya kwamba akaambiwa ya kwamba mapacha wawili wako tumboni mwako. Akapewa maelezo yote ambayo yalipewa, ambayo yanafanya yale yanayotokea hayasikie ama yamtokee katika hatua zake za kubeba wale watoto tumboni.
Na mwisho maandiko anasema ya kwamba Mungu akamjalia akajifungua wale watoto.
Lakini kitu ambacho nakiona hapa, mahali pengine mtu anapoachiliwa neno la baraka, shetani anaweza akasimama kutaka kupambana ama kuzuia ama
kuchelewesha kile ambacho Mungu amekuahidia.
Anaweza, na mahali pengine anatengeneza mazingira ili mtu alalamike, ili mtu anungunike kwamba mbona kama Mungu aliniambia, mbona kama nilishapewa hichi kitu, mbona kama sioni kama nitakipata tena. Shetani anaweza akatengeneza mazingira ya muhusika kuanza kuwa katika hali ya manunguniko na malalamiko.
Lakini kilichonishangaza ni kwamba
mzee huyu alipokwenda kwenye madhabahu kumuuliza Mungu, je, Mungu, ile baraka ulionipa Mungu haikuwa baraka ya kweli?
Maandiko anasema alipoenda tu Mungu akasikia, akafungua tumbo lake.
Kwa sababu, sikiliza mwana wa Mungu, usije ukategemea kwa sababu kuna neno la baraka kwamba maisha yatakwenda tu kwa wepesi. Kila ambaye ndani yake ana neno la baraka,
na nyuma yake kuna vita ya adui ya kutaka kuzuia kile ambacho amekusudiwa na Mungu kwenye maisha yake.
Kwa hiyo ile vita ilitaka kutaka kuzuia kile ambacho walikwisha kuahidiwa.
Maandiko anasema
walipoenda kwenye maombi, Mungu akafungua tumbo lile, akapata uzao.
Na baadaye
uzao ukiwa tumboni kabla haujazaliwa, mama, vita ikawa kubwa zaidi.
Akasema ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini? Anataka kukata tamaa,
nafsi yake inainama. Lakini uzao ulikuwa ni matokeo ya tamko la Mungu ya kwamba amebarikiwa, Mungu alisimama naye katika ile vita, katika yale mapambano, pamoja na upinzani wote,
kwa sababu kile kilichokusudiwa kilitokea kwenye maisha yao. Nisikilize mwana wa Mungu, nihubiri kidogo hapa.
Inawezekana kuna mahali pagumu ambako unapapitia, kuna mazingira mazito ambayo unayapitia, na mahali pengine unajiuliza kama hii familia ya mzee Isaka na Rebeka, ya kwamba kile alichoniahidi Mungu mbona kama kimechelewa, mbona kama sikioni, mbona nimekuwa mtu wa vita sana.
Nimekuambia
kila aliyebeba mbaraka juu ya maisha yake ni mtu wa vita. Usiogope vita, kwa sababu vita imekuandama. Na usitazame vita kwa mtazamo wa kimwili, tazama vita kwa jicho la kiroho, ya kwamba vita hii
ni kwa sababu ya kile ambacho nimekibeba.
Na mtu anayejua namna hii
hakati tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Hawezi kukata tamaa. Amen. Hawezi, nasema hivi, hawezi kukata tamaa, kwa sababu anajua tayari ya kwamba kinachopigwa vita ni kile nilichokibeba. Mahali pengine vita inaweza kuinukia hata kwa watu ambao hukujua ya kwamba wanaweza wakainua vita. Nisikilize mwana wa Mungu, shetani akitaka kupingana na chema ulichokibeba,
achagui aina ya watu wa kukupiga vita.
Anaweza kuwainua ambao hukuwatarajia.
Amen.
Lakini habari njema ni hii ya kwamba shetani anaweza akalifunga tumbo la uzazi la kiroho ambalo ni la kwako, limebebeshwa mafanikio, limebebeshwa mapacha, akifikiri amezuia.
Saa ya Mungu ikifika, hakuna anayeweza kuzuia, katika jina la Yesu aliye hai.
Inawezekana uko hapa, wako kina Isaka waliosua, ambao wako kina Yakobo na Esau waliozuiwa, ambao ni haki yako.
Nisikilize mwana wa Mungu, amezuia, amechelewesha tu, lakini hawezi kuzuia vikitokea kwenye maisha
yako. Kila ambaye ana neno la tamko la baraka,
kazi ya lile neno ni kufanikisha Alichokibeba mtu kwenye maisha yake. Kweli kuna mtu nasema naye? Wapendwa, kuna mtu nasema naye? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Anasema tamko ni neno lililobeba nguvu iliyo ya kiroho yenye uwezo wa kutengeneza dira.
Tamko linapoachiliwa juu ya mtu, moja wapo ya kazi kubwa linalofanya kwenye maisha ya mtu, kama lilikuwa ni jema, linatengeneza dira, linatengeneza mwelekeo. Amen. Amen. Jambo la pili liandike tena, ambao natamani tutoke hapo, tumalize kutoka hapo. Andika tamko. Andika. Tamko ni neno lenye nguvu iliyo ya kiroho inayoweza kumstawisha mtu ama kumdumaza mtu katika maeneo yafuatayo kulingana na aina ya tamko. Tamko ni neno lenye nguvu iliyo ya kiroho inayoweza kumstawisha mtu ama kumdumaza mtu katika maeneo yafuatayo kulingana na aina ya tamko. Tamko ni neno lenye nguvu iliyo ya kiroho inayoweza kumstawisha mtu ama kumdumaza mtu katika maeneo yafuatayo kulingana na aina ya tamko. Neno lenye nguvu iliyo ya kiroho inayoweza kumstawisha mtu ama kumdumaza mtu katika maeneo yafuatayo kulingana na aina ya tamko. Neno lenye nguvu iliyo ya kiroho inayoweza kumstawisha mtu ama kumdumaza mtu katika maeneo yafuatayo kulingana na aina ya tamko. Eneo la kwanza, A, malengo na maono aliyobeba mtu. Malengo na maono aliyobeba mtu. B, katika utumishi wowote aufanyao mtu. Katika utumishi wowote aufanyao mtu. Kitabu kile cha, kabla sijataja kitu kingine, naomba nitaje kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 92. Zaburi 92 mstari ule wa 12. Zaburi ya 92 mstari ule wa 12 hadi mstari ule wa 14. Zaburi ya 92 mstari ule wa 12 hadi mstari ule wa 14. Biblia inasema, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi, katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie ile neno mwenye haki. Anasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon.
Anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Katika sentensi hii lile neno mwenye haki lina maana ya kwamba huyu ni aina ya mtu ambaye juu yake ana neno linalompa uhalali wa yeye kufanikiwa, kustawi kwenye maisha yake. Na nilipokuwa ninajaribu kutazama lile neno ambalo limetumika pale kwamba mwenye haki atastawi kama mtende, ilibidi nitafute kwamba mtende, kwa nini akaamua kutumia lile neno mtende? Nikajua tunafahamu wote kwamba mtende ni mti wa namna gani. Lakini mtende kwa kawaida ni mti ambao unastawi mahali popote, hata kama ingekuwa ni jangwani. Mtende una uwezo wa kustawi mahali popote, hata kama ni kipindi cha jua kali. Mtende una uwezo wa kustawi katikati ya jua kali. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Anataka kusema ambaye ana neno la mbaraka kwenye maisha yake. Wale waliokuwepo jana tulisema hivi, kuna makabila ambao kama mtoto amepeleka hata kama ni zawadi nyumbani, saa mtoto anarudi mjini ama mikoani kwa ajili ya kuendelea mambo yake, anamuita alafu anamtemea mate kwenye mikono yake. Na nikakwambia kabila lingine linamwambia mtoto, nenda kalime juu ya jiwe na ukafanikiwe. Nikakwambia hili ni neno la mzazi anayeliachilia kwa mtoto akitegemea kwamba lile neno lina uwezo wa kwenda kumfanikisha, kwamba yeye hata kama atakutana na mazingira magumu, ndio maana akutaja jiwe, lakini kwa sababu tayari amemtamkia neno, mazingira magumu hayatamzuia akifanikiwa.
Nisikilize mwana wa Mungu, mtende unastawi hadi jangwani, hautegemei sana maji mengi ili ustawi. Tafsiri yake ni nini? Maana yake mtu ambaye ana neno la mbaraka wa Mungu juu ya maisha yake,
amelipokea kwenye kizazi chake, amelipokea kwenye familia anakotokea. Kazi ya lile neno ni kumstawisha hata katikati ya mazingira magumu ambayo wengine hawawezi kustawi.
Unaweza ukapigwa vita kazini, wakakuinukia kazini,
wanaona namna ambavyo unapata kibali, wanaona namna ambavyo inawezekana, na saa nyingine unapata trip za kusafiri, hawafurahii, wanatafuta kila namna ya kutengeneza mazingira ya wewe usiendelee ama upoteze hiyo neema. Kama ni neema inayotokana na mbaraka ambao uko juu yako, hakuna namna ambavyo wanaweza wakazuia,
kwa sababu huyu mtu
hajiendeshi mwenyewe, anaendeshwa na neno la mbaraka ambalo liko juu yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio pale nilipokuambia kwamba hili neno linatengeneza dira, linatengeneza mwelekeo.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Angalia, unapotaka kuzungumza kwa habari ya mtende, wanasema Kiisraeli, kwa sababu ni mti ambao hata ukiangalia kipindi
cha kuelekea Pasaka, ile Jumapili ya mwisho, unasikia habari ya mitende.
Ni neno ambalo liliashiria haki, kwamba walipobeba mitende, maana yake waliashiria ya kwamba sasa tumepata haki tuliokuwa katika
hali ya utumwa na kuonewa. Lakini jambo lingine,
neno hilo mtende uliashiria amani, lakini vile vile uliashiria furaha.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo katika mazingira haya tamko hili lina nguvu, ni neno lenye nguvu inayoweza kumstawisha mtu ama kumdumaza mtu.
Kulingana na namna ambavyo lilitamkwa. Kama lilitamkwa katika jema, maana yake lina nguvu ya kumuinua mtu. Kama lilitamkwa katika ubaya, lina nguvu ya kumdumaza mtu. Kwa lina nguvu kubwa sana katika maisha ya mtu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Familia moja alikuwa ni kijana ambaye amesoma. Huyu kijana alipokuwa amesoma, akafika mahali akapata kazi. Baada ya kupata kazi, akaanza kwenda vizuri sana. Lakini mwishowe, katikati ya kuendelea na mambo yake, akafika mahali akaanza kukosea mpaka wazazi wakachukizwa na maisha yake. Maana ni mtu ambaye sasa kila wakati baba analetewa mashtaka, analetewa mashtaka huku, ana mtoto kule, ana mtoto kule, baba akafika mahali akamuonya sana. Alipomuonya sana huyu baba, bado yule kijana hakubadilika, akaendelea na maisha yake. Kwa siku moja ya Ijumaa, baba akamwita akamwambia, kesho najua hautaenda kazini mwanangu, kwa hiyo nina mazungumzo na wewe, na haya mazungumzo ni ya muhimu sana. Ninakuomba mwanangu uje asubuhi nyumbani, walikuwa waishi mbali, na nakuomba uje na kalamu na notebook, kwa sababu kuna mambo ya muhimu nataka kuja kusema na wewe ili uweke kumbukumbu. Kwa hiyo baadaye kesho yake kukacha Jumamosi, kijana akaenda kwa baba. Alipoenda kwa baba, baba wakaletewa chai, wakaanza kunywa chai. Baadaye mazungumzo yakaanza. Akamwambia, mwanangu, nimejaribu kuongea na wewe, nimeletewa mashtaka yako na hiki na kile, lakini mwanangu umekataa kunitii, kulikoni? Akajaribu kujitetea, lakini asijue tayari baba hasira ilishampanda. Kwa hiyo mwishowe baba akamwambia, hebu naomba hiyo kalamu ulionayo. Akaichukua ile kalamu. Alipoichukua ile kalamu, kumbe baba alikuwa anatafuta kuachilia neno. Akamwambia, mwanangu, kalamu hii ni elimu ama ni matokeo ya elimu niliyokupa. Na mimi naona mwanangu, tangu umefanikiwa na umepata kazi na maisha yanaendelea, tangu wakati huo unisikii tena. Kuanzia sasa mwanangu, kama nilivyokunyang'anya hii kalamu, ndivyo nilivyokunyang'anya elimu inayokupa kiburi. Alafu baadaye akamrudishia kalamu yake kama utani.
Kijana akachukulia kawaida. Jumatatu ikafika, akaenda kazini. Wiki ikaisha, anaendelea na kazi. Katikati ya wiki ya pili
akafukuzwa kazi.
Ikatokea tu kilichotokea,
alafu baadaye akafukuzwa kazi.
Maisha yake yaliendelea hivyo, yakawa maisha ya taabu. Aliishia vile alivyovipata, akaanza kutafuta maisha kwa upya. Na bado pamoja na kwamba alitafuta maisha kwa upya,
akufanikiwa tena kwa kasi ile ya kwanza aliyokuwa nayo. Ni nini? Tamko la baba tu. Kama nilivyokunyang'anya hii kalamu, ndivyo nilivyokunyang'anya elimu, kwa sababu elimu hiyo nilikupa mimi.
Lilikuwa ni neno jepesi ambalo baadaye vile vile alirudisha kalamu,
lakini alishafanya kitendo cha imani kwamba nimekunyang'anya, na ikadumu hivyo. Kwa hiyo tamko lina nguvu ya kudumaza maisha ya mtu kama limetamkwa, wale waliokuwepo jana, kwa njia ya shari. Lakini kama tamko limetamkwa kwa heri, lina nguvu ya kuyastawisha maisha ya mtu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze kutafsiri pamoja kwenye yale maeneo. Jana tulianza na eneo la kwanza, na mimi nataka niliseme kidogo hapa. Eneo la kwanza linaloitwa utu wa ndani ya mtu ama nafsi ya mtu. Eneo la kwanza ambalo tamko likishaachiliwa linaanza kutenda kazi. Utu wa ndani ya mtu ama nafsi ya mtu. Utu wa ndani ya mtu ama nafsi ya mtu. Sasa nitafsiri pale hilo neno nafsi ni kitu gani?
Kwa kawaida tunafahamu ya kwamba nafsi ni utu wa ndani ya mtu unaobeba jumla ya ukamilifu wa maisha yake. Kwa hiyo nafsi ndiyo mtu mwenyewe, kwa sababu nimekuambia ya kwamba ni eneo linalobeba jumla ya ukamilifu wa maisha ya mtu. Eneo linalobeba jumla ya ukamilifu wa maisha ya mtu. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, utu wa ndani ya mtu ni kibebeo cha maono ya mafanikio alionayo mtu ndani yake. Ni kibebeo cha maono ya mafanikio alionayo mtu ndani yake. Ndio maana Mithali 23 mstari wa 7a anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Katika kipengele hiki ambacho nitaka tukiangalie ili tutakapoanza kuingia kwenye kuomba, nitaka tuangalie haya kwamba tamko linapoachiliwa kwenye maisha ya mtu, eneo la kwanza linaloanza tamko kutenda kazi, linaanza kutenda kazi kwenye nafsi ya mtu, eneo ambalo ndilo lilobeba ndoto, ndilo lilobeba maono, ndilo lilobeba malengo mazima ya maisha ya mtu. Ni kama mtu anapofungwa. Tunaposema mtu amefungwa, tunazungumza kufungwa kwa mtu wa ndani aitwaye nafsi. Kwa hiyo tamko likiachiliwa, tamko linapotamkiwa mtu, kinachotokea eneo pekee ambalo tamko linaanza kutenda kazi ni kwenye utu wa ndani ya mtu ama kwenye nafsi yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Tunaona Ruben alipotamkiwa tamko, hatuoni tena akistawi kwenye maisha yake. Tunamuona Kaini alipopewa tamko,
tunaona ghafla hali yake ya kustawi
inashuka, inaporomoka.
Kwa sababu kiroho na kibibilia, tamko likisha tamko, nimekwambia lina mambo mawili, linastawisha ama linadumaza. Kama linadumaza, lugha ya rohoni maana yake ni kwamba tamko lina nguvu ya kutengeneza kifungo, tena kifungo cha kiroho kwa mtu yule aliyetamkiwa. Angalia Zaburi ile ya 25 uone vile vinavyobebwa kwenye nafsi ya mtu. Zaburi ya 25 mstari ule wa 13. Zaburi ya 25 mstari wa 13 anasema hivi: nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Angalia lile neno.
Huyu mtu ambaye amebeba neno jema kwenye maisha yake, cha kwanza nafsi yake itakaa, itaishi katika hali
ya kufanikiwa. Alafu sio tu kufanikiwa, anaambiwa na wazao wake watairithi nchi. Rebeka alipotamkiwa neno la baraka, anaambiwa ukawe mama wa 10,000 mara 1000. Alafu anaambiwa na uzao wako utakao uzaa ukamiliki malango ya adui zako wa kuchukiao. Kwa lugha ya tamko la Rebeka, maana yake ni kwamba tamko linapotamkwa juu ya mtu lina uwezo wa kwenda kizazi kwenda kizazi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Linapoachiliwa lina uwezo
wa kwenda kizazi hata kizazi. Ndio maana ya kuzungumza hapa kwamba nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa na wazao wake watairithi nchi. Huyu mtu ni mtu ambaye ukitazama mstari wa 12 anasema maneno haya: Ni nani amchaye Bwana? Atamfurahisha katika njia anayoichagua. Maanake yule yeyote anayemcha Bwana, anataka kusema ya kwamba mmoja wapo ya baraka anayoipata, Bwana anamfurahisha katika njia aliyoichagua. Hasa baadaye anasema nafsi ya huyo anayemcha Bwana sasa itakaa katika hali ya kufanikiwa na wazao wake watairithi nchi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ama eneo la pili ambalo tamko likitamkwa linaanza kutenda kazi ni kwenye ufahamu wa mtu. Kwenye ufahamu wa mtu. Kwa hiyo andika ufahamu wa mtu katika roho. Ufahamu wa mtu katika roho. Ufahamu ni nini? Kwa haraka haraka tu kwa ajili ya muda ili tuweze kwenda kwenye maombi. Ni uwezo wa kiroho ndani ya mtu unaomwezesha kujitambua na kufanya vitu kwa weledi ama kwa usahihi. Ni uwezo wa kiroho ndani ya mtu unaomwezesha kujitambua na kufanya vitu kwa weledi ama kwa usahihi. Uwezo wa kiroho ndani ya mtu unaomwezesha kujitambua na kufanya vitu kwa weledi ama kwa usahihi. Kitabu kile cha Mithali mlango ni ule wa 8 mstari ule wa 9. Mithali 8:9 Biblia inasema. Mithali mlango ule wa 8 mstari wa 9 Biblia inasema, yote umwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Yote humwelea yule afahamuye, na yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Tamko likiachiliwa ndani ya mtu likiwa limebeba lililo jema, cha kwanza utaanza kuona kwa huyu muhusika ufahamu wake ukitenda kazi kwa wepesi na kwa weledi, kwa sababu ndani yake, kwa neno tulikotokea, amebeba nguvu inayotengeneza dira, inayotengeneza mwelekeo kwenye maisha yake. Na hapa anasema yote umwelekea. Kwa hiyo mtu mwingine kama ili tamko lilienda kwake kwa ubaya, nilikwambia jana ya kwamba atakuwa anapishana na vitu katikati ya mazingira ambao wengine wanastawi, katikati ya mazingira ambao wengine wanaona vitu, yeye haoni vitu. Anashangaa kuna uzito umemkamata ndani yake, haoni kustawi, haoni kupiga hatua kama wengine wanavyopiga hatua, kwa sababu kuna aina waliokuwepo jana tulisema hivi, Kaini alipotamkiwa lile neno lilitengeneza mauti ya kiroho, na ile mauti ya kiroho juu yake ilipambana na mtazamo uliokuwa ndani yake ambao ulikuwa mwema, lakini baada ya kuasi, tamko lilipokuja likaharibu dira, likaharibu mwelekeo kwenye maisha yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili pale kwenye ufahamu, ufahamu ni uwezo wa kiroho unaompa mtu kufahamu chanzo cha kitu. Uwezo wa kiroho unaompa mtu kufahamu chanzo cha kitu. Uwezo wa kiroho unaompa mtu kufahamu chanzo cha kitu. Angalia kutoka kwenye kitabu kile cha Mithali, mlango ni ule wa 16 mstari ule wa 22. Mithali 16 mstari ule wa 22, Biblia inasema, ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake yeye alionao. Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake yeye alionao.
Tamko kama lilibeba ubaya linapoachiliwa mara baada ya kupambana na nafsi, lakini vile vile inapambana vile vile na ufahamu. Ndio pale ukisoma pale kwenye kitabu kile cha Zaburi ile ya 82, Zaburi ya 82 mstari ule wa 5 na ule wa 6, anasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Alafu mstari wa 6 anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Hawa ni watu ambao walitamkiwa neno mara baada ya kuasi, mara baada ya kushindwa kutembea na kufanya yale ambayo Mungu aliwaagiza. Walipokosea kuna kitu ambacho walinyang'anywa. Baada ya kunyang'anywa, ndio sentensi inasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani. Maanake neno la baraka linapoachiliwa linampa mtu neema ya kutembea kwenye mwanga, kwenye nuru. Lakini neno la hukumu linapoachiliwa lina nguvu ya kutengeneza giza kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana nikakwambia jana, tunapojifunza mahali hapa, Mungu anatupa neema ya kujifunza kwa ajili ya kutangua vitu ambavyo saa nyingine hatuvijui, vinafanya kazi katika ulimwengu wa roho, vinatenda kazi katika ulimwengu wa roho, vinazuia aidha mtu akifika kwenye kiwango cha maisha alichokusudiwa. Na hilo neno mtu anapopata nafasi ya kulitangua kinachotokea, unatokea wepesi kwenye maisha yake katika yale ayafanyayo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ninaomba niishie hapo na niombe tusimame, alafu tuweze kwenda kwenye maombi, na niombe ndugu zetu praise team wa karibu ili tuweze kuingia kwenye kuomba. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi
E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande
Ee Bwana lima
milima yote. E Bwana unipandishe.
E Bwana, E Bwana,
Bwana, E Bwana uniinue kwa imani
niinue kwa imani nisimame, nipande
nisimame, nipande
milima yote.
milima yote. E Bwana
E Bwana, unipa.
nipandishe.
Duniani ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani. E Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande
nipande milima yote, E Bwana,
milima yote. E Bwana
E
nipandishe.
Kwa imani Bwana nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe Bwana,
E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame,
nipande milima yote. E Bwana unipandishe Bwana, E Bwana
uniinue
kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Nyanyua mikono yako juu. Naomba mtusaidie pia sauti huko kwenye microphone leo hakujakaa vizuri kama jana. Basi naomba tunapokwenda kwenye maombi angalau mtusaidie sauti ikae vizuri ili tuweze kusikika kwa ajili ya eneo la maombi. Tunapokwenda mbele za Mungu tunasimama katika toba kwa ajili ya vile ambavyo inawezekana vimesimama na sisi katika ulimwengu wa roho, ambavyo ni matokeo ya matamko yaliyotamkwa na kunenwa katika ulimwengu wa roho yanayofanya vita tusiyoyajua. Tunapokwenda mbele za Mungu, wewe ng'ang'ana na damu ya Yesu, kama vile ambavyo tulisema jana ya kwamba ni kweli ya kwamba inawezekana kuna vingi vilivyotamkwa, lakini kuna damu ya Yesu ambayo ina uwezo ya kutangua na kubatilisha mabaya yumkini na hukumu zilizoinuliwa juu yetu kwa kupitia matamko yaliyoinuliwa. Nyanyua mikono yako juu, mtu wa Mungu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako la jioni ya leo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayelituma neno lako ili kuponya na kutufungua katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Jioni ya leo umesema na mimi ye Bwana, nami nimeona namna ambavyo tamko lina nguvu ya kutengeneza dira na mwelekeo wa maisha ya mtu, lakini tamko lina nguvu ya kutengeneza ustawi kwenye maisha ya mtu, lakini lina nguvu ya kuweza kuyadumaza maisha ya mtu.
E Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo ninasimama mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha rehema na neema, kwa kutumia damu ya Yesu, kila aina ya neno lililoinuliwa ambalo ee Bwana limesimama na familia kule nakotokea, neno lenye nguvu ya kuharibu dira, ya kuharibu mwelekeo wa maisha yangu, ya kuharibu mwelekeo katika uchumi, ya kuharibu mwelekeo katika elimu, ya kuharibu mwelekeo katika ustawi. Sema yeye Bwana Yesu, inawezekana. Paza sauti, inawezekana. Hilo neno liliinuliwa na aina ya uovu, na aina ya dhambi, na aina ya makosa. Jioni ya leo, jioni ya leo ninasimama katika toba, ukaingilie kati kwa damu yako inaonena mema. Kila aina ya neno lililoinuliwa, lililosimamishwa, damu yako inaonena mema ikalifute na kuliondoa juu yangu na juu ya maisha yangu na juu ya kizazi changu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila aina ya neno ambalo limetamkwa na maadui, limesimamishwa na maadui, sema jioni ya leo linasimama na damu ya Yesu. Neno lolote lililobeba mauti, lililobeba uharibifu juu ya maisha yangu, sema kwa damu ya Yesu linayafuta hayo maneno, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nayafuta, nayafuta, nayafuta Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninayafuta, ninayafuta. Endelea, ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta. E Mungu Baba, inawezekana kabisa kuna aina ya maneno yaliyosimama ya hukumu mahali pengine yalitamkiwa kwenye familia tunakotokea, yameinuliwa, yamevuruga, yamezuia kusudi lako juu ya maisha yetu. Jioni ya leo, kwa damu yako ya thamani inaonena mema, e Bwana, tuko mbele zako kwa ajili ya kila aina neno ambalo Baba limeharibu dira, ambalo Baba limevuruga mwelekeo wa familia. Hatuna Mungu mwingine ambaye Baba ana uwezo wa kubadilisha hayo maneno isipokuwa ni wewe. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Angalia watoto wako mahali hapa, kila mmoja e Bwana anaomba, anasimama na nguvu ya damu inaonena mema, maana inawezekana hilo neno limetamkwa, limetembea kizazi kwenda kizazi, limetembea mababu kwenda mababu, linatuzuia, linatunyima tukifika pale ambapo wewe Mungu Baba ulikusudia. Jioni ya leo tumesimama na damu yako. Jioni ya leo tunasimama na damu yako. Hilo neno, hilo neno, hilo neno ambalo limeweka mipaka, limeweka mipaka, limeweka mipaka, kwa jina la Yesu Kristo, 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 tunasimama na damu yako, tunaiachilia, tunaiachilia damu yako, tunaiachilia damu yako, tunaiachilia damu yako, tunaiachilia damu yako. Neno lolote ambalo Bwana limeinuliwa na uovu, kie Bwana, damu yako ina nguvu, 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 damu yako ina nguvu. Tunaiachilia, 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 tunaiachilia. Inawezekana hayo maneno yameweka mipaka, yameweka mipaka, yameweka vizuizi. Inawezekana hayo maneno ya Bwana yametuwekea viwango vya mafanikio. Hayo maneno, hilo tamko liliinua magonjwa, hilo tamko liliinua pressure, hilo tamko liliinua sukari, hilo tamko liliinua HIV, hilo tamko liliinua kansa. Jioni ya leo tunaomba rehema na kuiachilia damu yako. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema na kuiachilia damu yako, na kuiachilia damu yako, na kuiachilia damu yako. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea, endelea, ongeza kasi, ongeza kasi. Mwambie Baba, mimi silijui, mimi silitambui, ninaomba rehema na damu ya Yesu ikapite, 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 kutangua, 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 ripokosaka, ropokosiki, rikondorobosiki, rikondorobosaka, rapakuriamanta, reposhata, ikandarabasika. Inawezekana shetani amesimama mahali, amesimama mahali, analitumia hilo neno kama silaha, anatumia hilo neno kama silaha. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, tunasimama na damu ya Yesu, tunafuta, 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 tunafuta. Ndio, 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 ndio. Endelea, endelea, endelea. Iachilie damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu, iachilie hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inaonena mema, ipigane, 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 ipigane.
Ndio, damu yako Baba, damu yako Baba, damu yako Baba, damu yako Baba,
ikashughulike, ikashughulike, ikashughulike kung'oa, kutoa kila aina ya upinzani. Ndio, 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 ndio. Endelea.
Endelea, ongeza bidii, iachilie damu ya Yesu. Usiombe kawaida, hata kama jirani anaomba kawaida, wewe ingia rohoni, sema kila neno lililosimama na familia, kila neno lililosimama na ukoo, kila neno lililosimama na maisha nisilolijua, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, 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 ipite. Ndio, ndio, yes, yes, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Wewe ni Bwana wa vita, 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 unayepigana, unayeshindana, unayetusaidia. Damu ya Yesu ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati.
Ndio, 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 yes, yes,
ndio, ndio. Ongeza bidii, ongeza bidii, endelea kusimama na damu ya Yesu. Kila tamko, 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 damu ya Yesu ipite. Ndio, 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 ndio.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Asante, watu wameomba, nataka tuombe tena. Asante, nyanyua mikono yako juu. Tamko likitamkwa lina tabia ya kufunga milango katika ulimwengu wa roho. Tunakwenda kuiachilia damu ya Yesu kwenye milango iliyofungwa na nguvu ya matamko, matamko ya miungu, matamko ya wachawi, matamko ya maadui. Sema Bwana Yesu, paza sauti yako.
Bwana Yesu, jioni ya leo sema ninasimama na damu yako, nasimama na damu yako, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo. Sema naipeleka, naipeleka kwenye milango ya mafanikio, milango ya kiroho iliyofungwa na matamko ya maadui, na matamko ya kichawi, na matamko ya miungu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila tamko lililotamkwa na maadui na miungu, e Bwana, ninaiachilia damu yako kwenye ulimwengu wa roho. Hayo malango yaliyofungwa yafunguke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaipeleka damu ya Yesu, naipeleka, naipeleka, naipeleka. Haya, peleka, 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 peleka. Hiyo damu ya Yesu iende, hiyo damu ya Yesu iende, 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 iende. Kila milango iliyofungwa, kila milango iliyofungwa, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka, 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 tunapeleka. Njia zifunguke, njia zifunguke, malango, malango yaliyofungwa, peleka, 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 peleka. Hayo malango yawe wazi. Ndio, ndio, peleka da, peleka da, peleka da, maanisha peleka, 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 peleka. Hayo mapepo, hayo mapepo yaliyokaa huko, hayo mapepo yaliyokaa huko, hiyo mizimu, hiyo roho ya kichawi iliyokaa huko, achia, achia, achia. Fire, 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 kwa jina la Yesu, achia, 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 achia.
Tunapeleka damu ya Yesu,
Tunapeleka, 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 tunapeleka. Hiyo milango iwe wazi, hiyo milango ifunguke, hiyo milango iliyokamatwa na matamko, na matamko, hiyo damu iende, iende.
Iende, iende, iende kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fire, fire. Omba, peleka da, peleka, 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 peleka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio.
Yes, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unayetupigania, wewe ni Mungu unayetushindia, wewe ni Mungu unayetupigania kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tamko lolote lililoinua
roho ya mauti, roho ya mauti juu ya uchumi wangu, roho ya mauti juu ya uzao wangu, roho ya mauti juu ya utumishi wangu, jioni ya leo sema nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tamko lolote lililoinua mauti juu ya uchumi, juu ya uzao, juu ya elimu, juu ya utumishi wangu, sema nalifuta, nalifuta kwa damu ya Yesu, nalifuta, nalifuta.
Haya, futa, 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 maanisha futa, peleka damu, futa, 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 ondoa hiyo mauti, ondoa hiyo mauti, ondoa hiyo mauti, ondoa hiyo mauti,
ondoa hiyo mauti, iondoke, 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 iondoke
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Eh Bwana, mahali hapa kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu, kila kinachozuia ustawi, kila kinachozuia maongezeko ya uchawi kwenye madhabahu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu. Matamko yaliyotamkwa na watu ambao hawataki maendeleo ya kiroho, hawataki maongezeko, Bwana, tunaachilia damu ya Yesu juu ya hii madhabahu, kwenye hili anga, kwenye hili eneo, kwenye ardhi, kwa damu ya Yesu, juu ya uzao wetu, juu ya maisha yetu, juu ya utumishi wetu, tunaachilia
damu ya Yesu, tunaiachilia, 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 tunaiachilia hiyo damu, ipigane, ipigane, ipigane.
Ndio, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, tupiganie. E Bwana, tutetee. E Bwana, tupiganie. E Bwana, tutetee kwa uweza wako, kwa damu yako, kwa jina lako, kwa neema yako, katika jina la Yesu aliye hai. Nyanyua mikono yako juu, sema kule kazini kwangu. Ongeza sauti, sema kule kazini kwangu, kwenye biashara, sema natamka mema.
Kila ubaya, kila ubaya uliotamkwa kule kazini, sema naung'oa kwa damu ya Yesu. Ninang'oa hayo matamko mabaya yaliyotamkwa kule kazini, kwenye biashara, sema nang'oa kwenye nafasi, ninang'oa kwa damu ya Yesu, ninang'oa, ninang'oa. Endelea, endelea, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu. Tunang'oa, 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 tunang'oa kila tamko, kila ubaya kazini, kwenye biashara,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando la tamko lililopanda mabaya kazini, lililopanda mabaya kwenye biashara,
ng'oa kwa damu ya Yesu. Tunang'oa, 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 tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunang'oa, tunang'oa.
Neema yako Bwana ikapate kusimama kwa damu yako tunatamka mema, kwa damu yako tunapanda mema, kwa damu yako tunapanda kusogea, tunapanda kustawi, tunapanda kuongezeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sante e Bwana kwa ajili ya neema yako jioni ya leo. Sante e Bwana kwa ajili ya nguvu zako. Sante e Bwana kwa ajili ya uweza wako. Sante e Bwana kwa ajili ya damu yako iliyotupigania, iliyotutetea.
Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua kwa ajili ya utukufu wako. Mungu Baba, mkono wako uendelee kupigana hata juu ya yale ambayo hatuyajui, hatuyaoni, katika jina la Yesu. Amen. Karibu Baba.